Thank you for watching KTN. Welcome back. This is News Desk. We continue updating you now. The government has announced plans to relocate over 1,000 families that have been affected by the rising waters of Lake Naivasha. However, only Bona members will benefit from the exercise, mainly in Kihoto Estate, where the rising water have flooded homes, schools, churches, and even a police post. This came as the Ministry of Lands and Housing noted that most of those affected by the rising waters were illegally living on riparian land and would be evicted from the land. The most affected are flower farm workers with fears of outbreaks of waterborne diseases such as malaria and cholera if the situation is not contained in time. According to the CS for Lands and Housing, Alice Wahome, the government would set up a multi-task team to plan for the relocation.
Maji ndani. So tunalilia serikali ama wawekezaji kama tutaingilia jambo hili, naweza kutusaidia ili tuweze at least kujimudu hata kama ni mwezi mmoja.
Maji imetuadhiri juu sasa maji imetukuta mpaka kwa nyumba. Hatuna pesa ya kuhama juu hatukuwa tumejipanga. Tunashindwa sasa tuelekee wapi. Saa hii tunaomba tu wahisani wema watusaidie tu kwenye tunaweza tukaenda kukampia, kwa sababu mpaka choo zimejaa maji kama mnavyoona, maji iko kila mahali.
Sasa watu ni kuhama tu, hakuna lingine, na pande ya juu imejaa. Sasa hata watu mahali wanaenda, si unaona hata kuna wengine wako na vyombo hapa, hakuna namna ya kwenda. Sasa tunashindwa tutafanya namna gani? Serikali isaidie kiasi.
And you had a title which you went and secured through dubious means from the lake. That's not a title deed that is supposed to exist in our books. There are people whose land has been taken over by the lake. There could be a few areas where it's a natural maybe consequence, but there are also those who have claimed land, have given themselves or have tried to get land from the lake. Sasa lake ikikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini?
Now, pro-government